Ya, ajali imetokea ilikuwa majira ya saa 4:35 asubuhi. Gari aina ya Toyota Mark X ambayo ilikuwa inatoka jijini Dar es Salaam kuja huku Arusha, kufika maeneo ya Maji ya Chai pale. Kwa hiyo ndio wakati inataka kupita gari aina ya Noah, ilipochungulia ikaona kwamba kuna gari kubwa linakuja mbele yake. Aliporudi akaigonga Noah kwa nyuma ambayo ilikuwa inatoka Maji ya Chai kuelekea Sariva na kusababisha kukosa mwelekeo, akaingia porini na kuweza kugonga mti ambapo alisababisha vifo vya watu wawili papo papo.
Na mpaka sasa labda hakuna majeruhi wowote katika ajali hiyo nje na hawa ambao wamepoteza maisha.
Ya,
Unatoa tahadhari gani sasa kwa madereva kuendelea kufuata taratibu na sheria za barabarani?
tahadhari ni kwamba tunapotaa, ndio maana hata katika wiki yetu ya Nenda kwa Usalama huwa tunasisitiza fikiri kwanza kabla ya kuovertake. Ni lazima uangalie hatua mita 100 kwa mbele, uangalie nani anayekuja. Sasa tatizo la madereva wetu wamekuwa na haraka sana, hata kwenye miinuko hujaribu kulipita gari lililo mbele bila kujua kwamba nani anayekuja huko wala alionekana. Angalia kwanza mita 100, angalia nani anayekuja na anakuja katika spidi gani, ndipo uweze kufanya nini kulipita gari ambalo liko mbele yako. Vinginevyo unakuja kushtukia unataka kulipita, unashtukia mwenzako hiyo hapo anakuja miguuni kwako, inakuwa ni hatari kwa maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuwe tunachukua tahadhari za kutosha kabisa ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima.
Na hilo gari lilikuwa na watu wawili peke yake hawa waliopoteza maisha, kamanda?
Ya, kulikuwa na dereva na abiria mmoja.